Team Skills, tupo katika site yetu hapa maeneo ya Geza Ulole, maeneo ya Kigamboni. Tumekuja, tumeshafanya stage mbili za msingi, ambapo stage ya kwanza tulifanya wall conduit, tulijaribu kutindua na kufix bomba na boxi, na stage ya pili tumefanya installation, tumejaribu kuvuta waya katika jengo hili. Hii site tulianza nayo tokea mwanzo, tumedesign wenyewe circuit za umeme ililetwa bila circuit, bila design ya umeme yoyote, lakini tuliweza kudesign na design imekaa vizuri. Sasa tumekuja kwa stage ambayo ya mwisho ambayo tuweze kufix switch, taa na kutengeneza earthing system. Lakini leo kabla ya yote tujaendelea na chochote, tunaweza kuonyesha. Okay. Unaweza kaona hapa hii bodi hatujaanza kuifunga bado, lakini hii bodi tumekuja tunataka tuanze kuzikagua hizi waya zetu, pimo kimoja baada ya kingine. Kwanza kabla tujafunga switch, ili kuthibitisha usalama wa hili jengo, kuthibitisha usalama wa installation yetu katika hili jengo, tunaweza kupima insulation resistance, kuangalia kama hakuna mwingiliano wowote katika hizi waya. Maana katika kitu kibaya katika installation, huwa insulation inapokuwa weak afu waya zikiwa zimegusana zinaweza kusababisha short circuit. Short circuit inaweza kupelekea kuunguza jengo, inaweza kupelekea kuharibu vifaa, inaweza kupelekea kumuumiza mtu kwa shock. Kwa hiyo tutajaribu kufanya vipimo kwa circuit zetu hizi kabla hata tujaanza kuzifunga kwenye hizo MCB zetu. Unaweza kuona kuna change over switch, unaweza kuona kuna hii ni main switch ya backup. Kuna backup ambayo itafanyika sana sana, tutakuwa tunalishia zile taa zitatumia kwenye solar tu, taa za hili jengo ndani na za nje, lakini hii tumeamua tuiache kwa muda huu, tuanze kuchukua system ya umeme kwanza. Vitu vya solar havijakamilika, vinapokamilika tutaendelea. Kwa hiyo unaweza ukajionea kazi tumefanya wenyewe Team Skills. Hii ni sitting room, tumeandaa switch zetu unaweza ukaziona. Kwa hiyo sisi huwa tunajali sana kila switch kuleta waya wa earth. Unaweza ukaona mtu akaleta tu akavuta waya za switch kwa kuwa kijua switch haihitaji earth, lakini earth ni muhimu sana kwa kila switch. Hata kwenye pointi za taa unaweza ukaona tumetolea na earth. Kuna pointi za taa, kuna pointi za feni, kuna pointi ya taa chandaria. Hii ni sitting room. Earth ni muhimu kwa kila sehemu, maana earth ndiyo salama, earth ndio protection ya installation za umeme. Kwa hiyo unaweza ukajionea vitu mbalimbali huku maeneo ya jikoni. Maeneo ya jikoni tumedesign switch za juu kwa ajili ya kupisha ile shelf ya kuwekea eza vyombo unafanyia nini usafi wako. Kwa tumeweka hapa na unaona kuna kuka, tutachukulia hapa kuka yetu na switch yake na hapo. Kwa hiyo unaweza kuona kuka zimejipanga, kuna switch socket hizo tumeweka, kuna hii kwa ajili ya ile kuvuta moshi, mashine yake tuwekea power yake hapo, kuna switch za pembeni. Kwa hiyo unaweza ukaona pia kuna jengo jingine tumalizia nyumba ya nje. Hii ni kama jiko na pia kama nyumba ya dada ya kazi ipo kwa nje huku. Unaweza kuona nyumba kuna mtu anaendelea na kazi hapa, fundi Hamis, Sheikh Hamis, kazi inaenda vizuri lakini shehe? Nashukuru Mungu eh. Kuna changamoto gani hapa? Nataka tuje tufanye vipimo sasa. Nataka zetu isiwe kina nani, fanya kazi kwa uhakika, tuje tufanye vipimo vyetu, tuangalie usalama vyetu viko vizuri, tuweze kukabidhi kazi ya watu. Kwa hiyo unaweza kaona fundi yupo kwenye mbioni anaendelea kuseti boxi. Unaweza kaona tumeziba boxi zetu zisiingie udongo. Unaweza kaona mnyoosho mzuri kabisa umenyooka. Hizi boxi zimewekwa kwa mpangilio kabisa mzuri kabisa. Hazi zetu unaweza kuziona zipo kwenye wakati, zipo kwenye msambamba mzuri. Kwa unaweza kaona hapo tumepanga vizuri, hiki ni kama kajiko tu na sehemu ya kijiko kitakaa maeneo haya. Unaweza ukaona vimekaa vitu vizuri kabisa, lakini jengo letu kama lile unaweza ukaona mpaka juu kule. Hilo jengo bana, ukweli tumefanya tulikaa muda kidogo kuweza kudesign hizo circuit ili tuweze kumfurahisha boss. Maana aliletwa mchoro, architect amechora, akuleta mchoro wetu wa umeme. Kwa hiyo itabidi tukae chini tujadiliane, tuweze kuangalia tutaplani vipi na tuweze kuweka vipi ile michoro vizuri iweze kuwa salama.
Kwa hiyo System Skills huwa mara zote tunasema huwa tunajali miundombinu ya umeme kulingana na usalama. Tunaposema kwamba usalama unazungumzia masuala yote yanayohusiana na masuala ya umeme, kwamba tunaweza kuhandle vipi umeme, tunaweza kuhandle vipi zile circuit za umeme, tunaweza ku isolate vipi, yani kuepuka vipi yale majanga ya umeme yanayotokana. Kwa hiyo sisi tunatumia vifaa ambavyo vinaweza kurahisisha lile zoezi la kuweza kufanya ukaguzi, zoezi la kufanya upimaji ili kuweza kutokea hitilafu yoyote. Tutapima insulation resistance. Insulation hii tunapopima insulation tunazungumza, tunapima, tuna inject voltage, yani tunazalisha voltage kwenye mashine yetu, tunaipeleka kwenye waya. Tukipeleka kwenye waya, tunaangalia kuna waya wote haujagusana, either live na neutral au live na ground au neutral na ground. Kwamba ikitokea neutral imegusana na ground tunasema hiyo ni leakage current au neutral fault. Au tunaweza kusema live ikigusana na earth, hiyo tunasema earth fault. Earth fault kwamba umeme mwingi utakuwa unatokea kwenye live kwenda kwenye ground. Ndio maana kuna kitu kinaitwa earth fault loop impedance. Hii tunaangalia pathway ya fault inavyotokea na kuweza kwenda chini ya ardhi ili iweze kuwa kwenye safe side, circuit breaker iweze kutrip. Lakini fault loop impedance inapokuwa kubwa, ina maana ile route au ile pathway, ile njia ambayo tunaitegemea hii fault ipite kwenda kwenye udongo au kwenda kwenye ground, kwenye kwenda earth, inakuwa na kikwazo kikubwa. Kwa hiyo inasababisha hata ile fault yetu ina delay, kwamba circuit breaker yenyewe inakuwa haiwezi kuiona. Circuit breaker haiwezi kufanya kazi kama hakuna pathway nzuri ya kutoka kwenye live kwenda kwenye ground. Ili iweze kufanya kazi vizuri, maana hiyo ipate pathway kwenda kwenye ground, ipate njia rahisi, itoke hapa iende kwa transformer, irudi, circuit breaker iweze kufanya kazi. Kwa hiyo sisi tutafanya hii kazi. Baada hapo, sisi mteja wetu huwa tutamjali, tunamwandalia certificate. Tunashauriwa jengo lolote linapofanya installation kuepuka moto, kuepuka majanga, na pia nadhani hata EWURA kwenye sheria yao wanatuambia kwamba jengo lolote tunapaswa tuweke certificate, kwamba certificate itaonyesha kwamba hili jengo limekaguliwa, hili jengo limepimwa, lakini kupimwa kwa hili jengo limetumia vifaa vya aina gani. Katika ile certificate inaandika kabisa kwenye test result, kifaa fulani serial number fulani imetumika kwa ajili ya kupima insulation, kifaa fulani serial number fulani imetumika kupima earth fault loop impedance, kifaa fulani serial number fulani imetumika kupima RCD tripping time. Kwa hiyo tunafanya vipimo vyote hivi, alafu baada ya hapo mwenye nyumba, mwenye jengo tunamkabidhi certificate, nyingine kopi tunabakia nao sisi, na baada ya hapo tutakuwa tumemalizana naye na tunampa guarantee ndani ya certificate ndani ya mwaka mzima kwamba tatizo lolote litakotokea katika situation yoyote ile tatizo litakuwa juu yetu, kwa kuwa sisi tumejiridhisha kwa vipimo, tuna imani ile installation tulifanya iko kwenye standard na wiring yake itakuwa iko salama kabisa. Asante sana Team Skills, together we can. Tunakaribisha sana, kauli moja, nguvu moja, kazi iendelee.